Nikikukumbusha tu kuhusu viunganishi. Viunganishi ni nini? Ni maneno ambayo yanaunganisha dhana, si ndio? Pia yanaunganisha nini? Maneno katika sentensi au hata sentensi, si ni sawa? Kwa hivyo yanaleta pamoja. Na katika Kiswahili kuna aina nyingi ya viunganishi, si ndio? Kuna mbali, ila, au, ama, sembuse, si ndio? Alafu na kila mtu anapenda. Kwanza kwenye insha mnapenda kutumia pia, pia. Na mjui kama ni kiunganishi, si ndio? Aha. Kwa mfano ukapewa sentensi pale, Rehema na Zawadi wanapendana sana. Si umeona ile na? Ndio kiunganishi. Alikula sima au wali, si ndio? Aha. Rafiki yake pia amekamatwa na polisi. Rafiki yake pia amekamatwa na polisi. Njoo alafu nikusimulie hadithi yote. Ukifika kidato cha pili nitakufunza kila kiunganishi kinapaswa kutumiwa katika hali gani. Si ni sawa? Aha, naam.
Kitabu kinasema alikula ama sima ama au ugali.
Alikula sima
Alikula.
au wali ni sawa kabisa. Unajua vitabu vyote ni tofauti. Hata wakati tunasoma, si unaona wakati tunasoma hapa darasani ufahamu. Unaona wengine wakisoma tofauti na wengine tofauti. Ni kwa sababu hivyo vitabu niligundua hata mimi ni tofauti kabisa. Sasa tutafanya hivyo kwa sababu sasa tumeletewa hivyo na serikali. Si unaona? Sasa tutaendelea tu hivyo hivyo, lakini tukienda kidato cha pili kitukuzwe iko sawa. Si ni sawa? Kwa sasa ni wewe radhi. Jaza nafasi zifuatazo kwa viunganishi vifuatavyo. Haya, ulifanya ya kwanza, atakuja. Kiranja tufanyie ya kwanza.
Atakuja kabla ya leo au kesho.
Au ile mmesema atakuja.
Kabla ya leo.
Hata hiyo ya kwanza ipaswi kuwa hapo, inapaswa kuwa tu moja. Atakuja leo au kesho. Atakuja leo ama kesho, inapaswa kuwa hivyo. Si ni sawa? Hiyo nafasi ya kwanza hapo ipaswi kuwa, kwa sababu usema atakuja ama leo au kesho, hapana, huwezi sema hivyo. Unaondoa ile nafasi ya kwanza pale baada ya atakuja. Unasema atakuja leo au kesho, ni swali. Atakuja leo ama kesho, inapaswa kuwa swali. Si ni sawa? Swali la pili, Sabina na Kariuki hawakuhudhuria darasa. Si nimejibu sasa, si ndio ninakwambia mimi nimejibu. Ulikuwa unataka nikuulize? Si nilikuwa naona ikiwa rahisi sana. Aya, wacha nikuulize ya tatu, alipita kwangu?
Kufika kwako.
Alipita kwangu kabla ya kufika kwako. Vizuri. Aya, tusome sote ya nne.
Kitabu hiki kitawasaidia kuimarisha sarufi yenu.
Ama.
Wangapi wamesema licha ya? Wangapi wamesema badala? Ulisema nini? Wale wengi wamesema nini? Kitabu hiki kitawasaidia kuimarisha sarufi yenu licha ya kujenga msamiati. Ndio maana nilikuwa nakujibu. Aliamua kuanza kazi badala ya kuendelea na masomo. Si unatumia tu viunganishi vile viko pale juu. Badala ya kuendelea na masomo. Nitapata staftahi. Kisha nielekee darasani. Nitapata staftahi kisha nielekee. Vizuri kabisa. Alikataa kumsaidia kaka yake. Vizuri kabisa. Sembuse wewe mtu wa mbali. Vizuri. Kumbe unajua kutumia sembuse. Haya, alidhibiti kuwa hivyo. Vizuri sana. Alithibitisha kuwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Fatuma alitia fora masomoni.
Licha ya kuwa mgonjwa. Wengine wameandika nini? Ingawa kuwa mgonjwa. Hapana, hata ungetumia kabla ya ni sawa. Si ni sawa? Ingawa iko. Haya, kutoka pale